Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho BABALEVO amekizungumza. Ni kwamba BABALEVO bwana ameanza kujitoa katika lile swala zima la baada ya vitu ambavyo amevizungumza Harmonize Konde Boy. Kama unakumbuka vizuri ni kwamba Harmonize bwana alimtaja BABALEVO akidai kwamba BABALEVO bwana yuko pale chini ya Wasafi na anafanya kazi katika media ya Wasafi, na pia vile vile iwapo kama BABALEVO angekuwa ni mtu ambaye anachukuliwa serious na wananchi, ni kwamba je, career ya Harmonize ingekuwa wapi siku ya leo? Alishawahi kuzungumza hivyo Harmonize baada tu ya kutua Dar es Salaam. So issue ambayo Harmonize alizungumza nyingine ni kwamba alidai kwamba Harmonize bwana, alidai kwamba BABALEVO bwana analipwa na Diamond Platnumz kwa lengo hilo la kumtukana na kumzushia mambo maovu kila siku Harmonize, kumvunja moyo, kumkandia, kumsilibia na kumtia aibu kwa namna moja au nyingine. Hivyo ni vitu ambavyo Harmonize alizungumza kuhusiana na BABALEVO, kwa sababu ukitazama BABALEVO analipwa mshahara na Diamond. Kama Diamond angekuwa anapenda amani, basi angeshamzuia BABALEVO aache kufanya hivyo vitu way back. So BABALEVO mwenyewe bwana alikuwepo katika harusi ya Aristote juzi, na interview zimeanza kusambaa sasa hivi hapa mitandaoni, watu wakiwa wanaizungumzia au watu wakiwa wanazungumza baadhi ya vitu ambavyo alizungumza Harmonize. Amehojiwa BABALEVO kuhusiana ana lipi la kusema kuhusiana na hizo kauli ambazo amezisema Harmonize. Lakini BABALEVO ni kwamba bwana amezikwepa hizo kauli, kazikanusha na amedai kwamba hajawahi kukaa na Diamond hata siku moja akatumwa aende akaseme kitu chochote, na pia vile vile Diamond wala hamlipi yeye kwenda kuongea chochote kwenye media, bali tu ni kwamba ni vitu ambavyo yeye mwenyewe katika harakati zake za kujiongeza. Amesema hivyo BABALEVO kwamba hicho ndo kitu ambacho kimetokea. Sasa hii clip bwana ya BABALEVO akiwa anajitetea kuhusiana na hii issue kwamba hajatumwi na Diamond wala Diamond hana habari na hicho kitu ambacho anakifanya, imesambaa na tumekutana nayo, na kuna post hapa imewekwa, wameandika kwamba bwana wameandika kwamba bwana, kutokana na kauli ya Babu Tale, kama unakumbuka vizuri ni kwamba Babu Tale pia ni mmoja kati ya watu ambao wako pale WCB. Tunafahamu kabisa Babu Tale ni meneja wa Diamond Platnumz, ni mmoja kati ya mameneja wakubwa tu pale WCB, ambapo Babu Tale bwana alizungumza akamkataa BABALEVO, akasema kwamba hao akina BABALEVO, Mwijaku, Juma Lokole ni watu ambao wa ajabu ajabu, watu wasiwazingatie kabisa, ni wapumbavu. Sasa kutokana na kauli hiyo ambayo amezungumza Babu Tale, ambayo amezungumza kwa mmoja kati ya watu ambao kuwa ni mmoja kati ya watu wapumbavu, yani BABALEVO, wanaoharibu mziki, akimtolea mfano BABALEVO, na baadaye BABALEVO akamjibu kwenye comment kwamba Babu Tale ndiye mpumbavu. Hapa bwana kuna sehemu hapa nataka umsikie kidogo ye mwenyewe BABALEVO akiwa anazungumza na kudai kuwa kwanza kabisa amekataa kashfa zote hizo, na pia vile vile amekanusha taarifa za kuwa huwa analipwa mshahara na Diamond kumchafua Harmonize, bali tu amesema kwamba yeye mwenyewe huwaga anajiongeza kwa ajili ya kuchangamsha mziki. Sasa hebu msikize kidogo hapa BABALEVO mwenyewe akijitetea.
Hiyo ni kauli ya uongo ya kutaka
Amedai kwamba kauli ambayo amezungumza BABALEVO, kauli ambayo ameizungumza Harmonize ni kwamba alikuwa ni kauli ya uongo, yeye alipwi na Diamond.
akaniambia eti nenda kaseme hivi kaseme hivi kaseme hivi. Never. Au sio bwana? Ni mimi mwenyewe katika mambo yangu ya kujiongeza. Sasa mtu analalamika, anatengeneza maki.
Na amedai kwamba malalamiko ya Harmonize kwamba yeye BABALEVO analipwa na Diamond kwa ajili ya kwenda kumsema vibaya Harmonize, ni kwamba alikuwa anatafuta kiki. Na of course bwana, hapa zimekuja comment nyingi sana kuhusiana na hiyo situation. Kwa mfano, kuna mtu hapa amesema kwamba bwana huyo anajikosha, huyo anaitwa Nisha Kitoko ameandika hivyo. Ana Igo ameandika kwamba bwana BABALEVO kwa kujiongeza jamani, afu akacheka sana. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Max Saidi 18 amesema bwana mbona achangamshe mziki kwa mkongwe mwenzie Kalapina? Ameuliza hivyo kwamba kama yeye BABALEVO anapenda kuchangamsha mziki basi achangamshe kwa Kalapina. Inasemekana kwamba bwana hawaelewani kabisa na Kalapina waga pendagi mambo kama haya ya masiara masiara. Kuna mtu hapa anaitwa Rashidi Mvumbo amesema kwamba bwana hujui hata cha kuongea aisee, mjinga kabisa wewe, nyamaza kimya. Amesema hivyo, amemdondosha hilo dongo BABALEVO. Kuna mtu hapa anaitwa Tahara Muda amesema kwamba bwana jamani Insta imepooza. Ameuliza hivyo. Kuna mtu mwingine anaitwa Mary Loti amesema bwana hana lolote, keshaona domo lake linamponza, lilopokaji sana hili. Ameandika hivyo kwamba BABALEVO anajikosha, hamna chochote, yeye ni mlopokaji na mdomo wake unamponza. Kuna jamaa hapa anaitwa Kimbo Lice 640 amesema kwamba hili chizi linajua kujiongeza eti utani, alafu siku Waingereza wakifuata haya maneno that is kwenye kamusi yao sijui BABALEVO ataongea nini. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen, ni kwamba BABALEVO mwenyewe amedai kwamba watu wasimchukulie serious, wamchukulie masiara, kwa sababu hata juzi tu alidondosha matusi kwa Babu Tale. Ni kwamba baadaye akaja akajitetea kwamba wao yeye na Babu Tale wanataniana. Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho kimehappen bwana kwa upande wa BABALEVO. Amekanusha ile kauli ya Harmonize, kwa sababu kama unakumbuka vizuri ni kwamba Harmonize bwana alikuwa amezungumza mambo mengi sana kuhusiana na sana sana, na moja kati ya sababu kubwa ambazo zimemfanya Harmonize afunguke zile siri zote ni kwamba alikuwa amechoka. Anadai mwenyewe Harmonize kwamba alikuwa amechoka na tabia ya kauli za kurushiwa vijembe kila siku mitandaoni, hususan kutoka kwake Diamond Platnumz, na kudai kwamba eti yeye, yani yeye Harmonize ni kwamba mtu ambaye hana fadhila, wakati alishachajiwa mamilioni ya pesa akalipa. Sasa inakuwaje tena mnataka fadhila wakati mlishamchaji pesa? Kama ni fadhila inakuwaga inalipwa kwa mtu ambaye ametoa msaada, lakini sio msaada kama ushalipwa pesa zako. Sasa anashangaa amekuwa anafuatwa kila siku, na hususan pia BABALEVO naye pia amekuwa anaongea mambo mengi sana ya kumchafua Harmonize kila siku, kitu ambacho Harmonize mwenyewe anaona kama vile anatumwa na Diamond Platnumz. So kwa mujibu wa BABALEVO bwana, ndo hivyo alivyojitetea. Amedai kwamba yeye hatumwi. Kwanza kabisa yeye hatumwi na Diamond, wala Diamond mwenyewe hata habari kuhusiana na vitu ambavyo BABALEVO anavifanya katika mitandao ya kijamii hana. Na pia vile vile ni kwamba anadai kwamba hajawahi kukaa hata siku moja na Diamond wakajadili swala lolote kuhusiana na Harmonize, hususan kwenda kumsemea mbovu mitandaoni, na wala hajawahi kulipwa wala kupokea mshahara kuhusiana na issue ambayo anaoifanya mitandaoni ya kumkandia na kumsilibia Harmonize kila siku. So BABALEVO bwana amesema hivyo, amedai kwamba hayo yote anayoyafanyaga mitandaoni kuhusiana na Harmonize ni yeye mwenyewe tu kujiongeza. So hivyo ndio vitu ambavyo vimehappen this time around. Sasa na wewe pia ukiwa kama mdau, unalizungumziaje hili swala? Unazungumziaje BABALEVO alivyojitetea? Weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi. That's it, your boys out.